Hii ni Morning Trumpets. Sasa ni saa 1 na dakika takriban 24 hivi kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Faraja Sindegene, endelea kukusihi ubaki nami, tunakwenda pamoja mpaka pale saa 2:30 katika mada yetu ya siku, kabla ya kumpisha Beto Mara atakayekuja hapa na Live Entertainment. Na nilikudokeza mapema kwamba miongoni mwa mambo ambayo tutapata leo ni pamoja na mtizamo wa kiuchumi na kidiplomasia kutoka kwa wachambuzi kuhusiana na mfululizo wa ziara za viongozi wa nchi za magharibi barani Afrika. Si jambo geni sana kwa viongozi wa Afrika kuja, lakini kwa nini leo iwe mjadala kwamba amekuja Theresa May akatembelea Afrika Kusini, akaenda Nigeria, akaenda Kenya, lakini sasa tunamuona Angela Merkel anakuja. Tunaambiwa pia mke wa Trump anajipanga kuja Afrika vile vile. Haya yote tutajadili hapa na Abdulkarim Atik, karibu sana, mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana.
Lakini pia baadaye tunatarajia kuwa naye Bas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na masuala ya uchumi. Atakapofika tutamtambulisha na kumkaribisha kwako. Na Abdulkarim Atik, karibu sana. Habari ya Jumatatu.
Asante Faraja. Nzuri kabisa.
Si jambo geni kwa viongozi wa nchi za magharibi kuja Afrika. Tumeshuhudia ziara kubwa kubwa. Kina Obama walikuja hapa, kina Bush vile vile, nakumbuka wengi tu wameendelea kuja. Lakini kwa nini leo wachambuzi wa mambo mnatengeneza maswali kwamba kuna nini Afrika kutokana na ziara ya Theresa May, sasa Angela Merkel Afrika, na karibu nchi zile zile, anaenda Nigeria alikokwenda Theresa, japo Theresa May hakwenda Senegal na Ghana. Karibu.
Asante, labda tu niseme kwamba Afrika ilikuwa ni sehemu ambayo wa mataifa yaliyoendelea hawakuona kama ni sehemu ya kuhangaika nayo sana kwa kipindi kirefu, na Afrika yenyewe sasa hivi imebadilika kwa sababu Afrika kwanza ina vibrant generation, ina ukoo sasa wa kizazi kilichochangamka tena cha ujana.
Kizazi kilichochangamka.
Unajua, ukiangalia takwimu za mfano kwa mfano Uganda, karibu 70% ya wananchi wote wa Uganda wako chini ya miaka 30. Fikiri sasa hiyo inakuwa ni namna gani, nchi ya namna gani? Kwa hiyo bara la Afrika liko hivyo, lina matunda ya vijana, na ndio maana unaona hakuna shida kwa wao kucross Atlantic Ocean ambayo ni safari ngumu sana kupita kwenye majangwa mpaka kufika Ulaya. Na hii mabadiliko haya pia yameifanya, mfano ukiangalia katika safari ya mama Angela Merkel, kansela wa Ujerumani, yeye amejikita zaidi, pamoja na kwamba kuna biashara, lakini jambo lililomleta na lililomtikisa na ilikuwa bado kidogo ashindwe kule Ujerumani kwenye uchaguzi uliopita kwa sababu ya sera zake kuhusu wakimbizi. Na West Africa, hizo nchi alizokwenda zenyewe pia ndio zinatoa wakimbizi wengi. Unajua kama Nigeria kuna tatizo hilo la Boko Haram, pamoja na kwamba ni nchi na uchumi mzuri Nigeria, lakini ina misukosuko. Na kwa mwezi wa 7 peke yake Ujerumani, wa Nigeria karibu 1,000 walikuwa wanaomba hifadhi. Fikiria. Kwa hiyo kwa sababu pia hiyo ishakuwa sasa ni sera katika mambo ya siasa katika Ujerumani, amekuja huku kuangalia namna gani uchumi wa Ujerumani uweze kusaidia hizi nchi kupunguza lile wimbi la watu wanaotoroka kwenda Ulaya. Na wao wamechelewa sana kwa sababu Mwalimu Nyerere alizungumza walipokuwa chairman wa South South Commission Alivyojiuzulu urais alichaguliwa, kuna taasisi moja inaitwa South South Commission ambayo makao makuu yake yalikuwa Geneva, kuangalia kwa nini nchi hizi ambazo ziko chini ya ikweta, ukichukua globe, yani ukichukua dunia, nchi zilizokuwa chini ya ikweta karibu zote ni dunia ya tatu, na zilizokuwa above equator zote ziko vizuri.
Maskini.
Kwa hiyo katika ile ripoti ambayo ilikuwa imetolewa kipindi kile, nadhani mwaka 97, ilikuwa ikielezea kuhusu ili wimbi.
Lakini ukiuchora mstari wa equator unaitoa South Africa, sio?
South Africa yenyewe ni third world tu. Ni third world.
Uitoe.
Ni bado ni South South Commission members, yani sio
Sio kwa kiwango hicho cha nchi za magharibi.
kwa kiwango hicho. South Africa ina watu maskini wengi sana. Ni unajua ukiangalia ile ratio pia South Africa watajiri ni wachache sana. Na hali hii ya sasa hivi ya reforms hizi za Ramaphosa, Cyril Ramaphosa, hasa kuhusu ardhi na mashamba. Umesikia hata Trump ametweet kusema kwamba wazungu wanauliwa na wananyang'anya mashamba yao, na hii sera sasa hivi ya Ramaphosa kuhakikisha kwamba ardhi, manake tatizo kubwa la Zimbabwe ndio liloifanya ikakaa pale Zimbabwe mpaka leo ndio linataka kuiona.
Naam,
Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema maendeleo fulani fulani ambayo yame develop katika bara la Afrika, hasa katika miongo hii ya sasa hivi, imeifanya Ulaya nayo ishtuke, na hasa ukiangalia wa China nao pia wamekuwa wamekuja mara nyingi na washaweka mitego mingi hapa, na tayari wana mikataba mingi mikubwa mikubwa ya biashara na nchi za Kiafrika.
kuja kwa kasi. Kuna jambo moja ambalo nataka tulitizame kidogo, lakini baada ya kukumbuka habari ambayo iliandaliwa na Nurdin Selemani kuhusiana na ujio wa Theresa May kabla Angela Merkel. Manake hapa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la muda mchache uliobakia kwa Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Najaribu kutafuta uhusiano wa Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya, ziara ya Theresa May Afrika, ziara ya Angela Merkel, kunaweza kuwa na uhusiano wa haya mambo mawili?
Inahusika kidogo kwa sababu Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya ni dhamira maalum tu ya Waingereza wenyewe wabaki kwanza ile sarafu yao. Unajua sarafu ya pound ni mojawapo ya nguvu ya uchumi ya Uingereza, na mojawapo ya sheria ya Umoja wa Ulaya ni kwamba euro ndio ichukue nafasi ya na Uingereza ile jambo hakuwa ameliunga mkono. Labda wangesema kwamba Ulaya sasa tutatumia pound ndio iwe pesa yetu wote, nadhani Uingereza isingejitoa kule, kwa sababu haya mambo ya pesa ni mambo ambayo pia yamekamata uchumi wa dunia. Mfano, ukiangalia mgogoro wa sasa hivi wa China, mgogoro wa kibiashara kati ya Wachina na Wamarekani, mgogoro wa kibiashara kati ya na vikwazo kati ya Marekani na nchi ya Iran, utaona kwamba Marekani imetoa amri kwamba kusifanyike transaction yoyote ya dola kwa ajili ya mauzo ya mafuta ya Iran, na pia imeweka restriction ya dollars katika kufanya biashara na Wachina. Wachina hawawezi kuzipata dola kama wanavyotaka wenyewe, mpaka wakati mwingine inakuwa wanaomba. Umenipata bwana? Sasa ndio maana utaona kwamba Wachina, wa Brazil, wa South Africa na Warusi wameanzisha na wao kitu chao kiumoja chao ambacho nia wanataka baadaye wawe na currency yao, kama sijui itakuwa hizo yuani au itakuwa wawe na currency yao kusudi wafanye sasa transaction na ikibidi wawe hata na IMF yao na World Bank yao. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi katika Afrika ndicho kinachoendelea katika vita hii tunayoiona ya kibiashara ya dunia. Na ukitizama haya mambo si mwanzo wake leo. Hata hiyo vita ya kwanza ya dunia msingi wake ulikuwa ni uchumi. Haya mambo ya steels, mambo ya uzalishaji wa vyuma na nini, ukiangalia hata vita pia kuu ya dunia msingi wake ulikuwa ni uchumi. Sasa hivi diplomasia imekamata meza, dialogue zimekamata, yani mazungumzo, lakini bado watu wanatengeneza sasa namna. Sasa Uingereza ndio amekumbuka kwa sababu hata anapokuja huku utaangalia amekwenda nchi kama Kenya. Kenya ni nchi ambayo iko kwenye Commonwealth Na katika jumuiya ya Commonwealth, makoloni yale ambayo yalikuwa yametawaliwa na Uingereza, baada ya kupewa uhuru, Uingereza wakasema waanzishe bado kuwe na mahusiano ya kilugha kwa sababu ya Kiingereza, ya kiutamaduni na ya kiuchumi. Sasa katika hizo nchi 53 zilizotawaliwa ambazo ni wanachama wa Commonwealth, karibu takriban nchi 20 ni wa Afrika, ni nchi za Kiafrika. Kwa hiyo anachotaka sasa hivi kuangalia Mwingereza, yani Euro anaweza kuianzisha euro yake, European Union yake anaweza kaianzisha na ikawa labda powerful kuliko hiyo European Union ambayo bado itaipa hadhi na itaipa ile monarchy ya Uingereza ambayo ni kongwe na bado kuipa nguvu katika uchumi na maamuzi katika dunia. Ndio maana unaona pound lazima, na hata kama ikitetereka kule kwa sababu ya vita sasa kati ya Marekani na Canada ya kibiashara, umeona NAFTA, umeona Marekani anagombana na European Union pia pale lazima kuwe na mbadala currency ambayo mbadala ambayo iko imara zaidi ni pound ambayo haiwezi kuvurugika.
Ibaki na nguvu.
Manake nini inaweza kuvurugika? Euro inaweza kavurugika kwa sababu kama nchi nyingine sio zote zilizoingia, kuna nchi kama Finland nadhani wala haipo. Unaona? Kwa hiyo ni development, ni maendeleo fulani ya dunia ambayo yameifanya sasa watu waigombee Afrika. Na Afrika yenyewe sasa imekuwa katika na imekuwa na wajanja, viongozi wengi wa Afrika wamekuwa sasa wanajua nini umuhimu wa rasilimali zao na umuhimu wa kuingia katika mikataba ambayo itanufaisha nchi zao. Ukiangalia mfano Rais Magufuli jinsi alivyopambana katika hii mikataba ya Akasia na nini na nini, na ndio sasa system za watu wanafuata kwamba Afrika kuna siku hizi rasilimali nazo zitaisha. Kwa hiyo viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wajanja katika kuhakikisha kwamba, na Waafrika wenyewe sasa hivi wamekuwa wajanja katika kuzilinda rasilimali zao. Magufuli anavyofanya Afrika inamuona siku hizi. Unajua mambo ya mitandao, mambo ya nini, sisi tunapozungumza hapa katika television tunaonekana sasa hivi dunia nzima. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yamefanya sasa Afrika tunakutana na vitu hivi.
Naam.
Si vitu vya kupangwa, lakini imebidi vitokezee.
Asante. Hebu tukumbuke kidogo ziara ya Theresa May na msimamo wa nchi yake kwa Afrika.
Hii imekuwa ni ziara ya kwanza kwa May kuzuru barani Afrika tangu alipochaguliwa kushika wadhifa wa waziri mkuu wa Uingereza mwaka 2016, akichukua nafasi ya mtangulizi wake David Cameron. Katika siku yake ya kwanza nchini Afrika Kusini, pia akatembelea shule na kuzungumza na wanafunzi, kisha kubainisha mikakati yake ya kuhakikisha taifa hilo linakuwa mwekezaji mkuu barani Afrika.
And I can today announce a new ambition. By 2022,
Leo hii natangaza matarajio yetu mapya. Kufika mwaka 2022 nahitaji Uingereza kuwa nchi namba 1 kwa uwekezaji Afrika kati ya nchi za G7.
and I can today announce a new ambition. By 2022, I want the UK to be the G7's #1 investor in Africa, with Britain's private sector companies taking the lead in investing the billions that will see African economies growing by trillions.
Kwa makampuni kutoka sekta binafsi ya Uingereza kuongoza kwenye uwekezaji wa mabilioni utasababisha uchumi wa Afrika kukua zaidi na kufikia matrilioni.
Nchini Marekani kwenyewe, Rais Uhuru Kenyatta yeye anakutana na Donald Trump, ambapo masuala yaliyojadiliwa ni usalama pamoja na biashara zinazofanywa baina ya nchi hizo mbili. Punde baada ya kukutana, wakateta pia na wanahabari, ambapo kila mmoja akabainisha kitakachokwenda kufanyika kwa sasa.
We have tremendous relationship with Kenya. We have terrorism, a lot of trade, getting bigger and bigger all the time.
Tuna uhusiano wa kipekee na Kenya. Tunakabiliwa na ugaidi na biashara nyingi, vinakuwa na kukua kwa wakati wote.
We're working on a major infrastructure project, a massive roadway that will be record-setting in many ways.
Tunashughulikia mradi mkubwa wa miundombinu, barabara kubwa zitakazokuwa za kihistoria, na tutakamilisha vitu vingi vizuri.
And we are going to conclude a lot of good things.
As President Trump has said, Kenya and the United States have had strong, solid relationship.
Kama Rais Trump alivyosema, Kenya na Marekani zimekuwa na uhusiano imara tangu uhuru.
Tupo hapa kuhuisha uhusiano huo.
Very good and excellent cooperation, especially in our fight against terrorism, because of the neighborhood that we're in.
Tupo hapa kuimarisha. Tumekuwa vizuri na ushirikiano wa kipekee hasa kwenye kupambana na ugaidi kwa sababu jirani zetu wanao.
Al-Shabaab fights, which the United States have been a very strong and solid partner.
Mapambano ya Al-Shabaab ambapo Marekani ni mshirika wetu. Muhimu zaidi, tuko hapa kuimarisha biashara na uwekezaji ambavyo ni imara.
But more importantly, we're here to pursue and to strengthen our trade and investment ties, which are already very strong.
Rais Kenyatta anatarajia kurejea nyumbani ambapo atakuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa Uingereza May, ambaye kituo chake cha mwisho kwenye ziara yake barani Afrika kitakuwa nchini Kenya, huku pia mwezi Oktoba taifa hilo likitaraji kumkaribisha Melania Trump ambaye ni mke wa Rais Donald Trump.
Naam. Uingereza inajitaja, inajinadi kwamba itakuwa nchi ya kwanza kwa uwekezaji barani Afrika, na hii ni kauli ya Theresa May inayo tufanya kudadisi zaidi kuhusiana na mfululizo wa ziara za viongozi wa mataifa ya magharibi barani Afrika katika kipindi hiki. Si ziara ngeni, lakini leo wadadisi wa mambo na wachambuzi wa masuala ya kiuchumi na kisiasa na kidiplomasia wanakwenda mbele zaidi, na hasa wanapoiangalia China na uhusiano wake Afrika katika sura tofauti kama tishio kwa nchi nyingine za magharibi. Abbas Mwalimu, karibu sana, umeungana nasi hapa studio. Nianze na hii point ambayo Theresa May ameisema alipokuwa ametembelea Afrika hivi karibuni. Katika nchi zote alizotembelea Afrika Kusini, Nigeria na Kenya, ameshikilia msimamo huo kwamba Uingereza itakuwa nchi ya kwanza katika zile nchi za G7 katika uwekezaji wa katika Afrika. Kwa nini sasa
Kwa sababu kwanza ni hofu ya uwepo wa China katika Afrika.
wana hofu?
Tufahamu Afrika ni bara ambalo lina idadi ya watu wanaokaribia bilioni 1.3. Na katika mahusiano haya ya kimataifa ama kidiplomasia kuna baadhi tunasema factors ambazo nchi huwa inaangalia inapofanya mahusiano, ama kufanya mahusiano na eneo fulani la kikanda, ama kufanya maeneo fulani na uhusiano na eneo fulani la nchi, kwa maana ya nchi kwa ujumla. Hapo ndipo wanaangalia. Kumbuka mwaka 75, nakumbuka aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Henry Kissinger alizuru nchi ya China. Alipozuru akatoa andiko lake katika kitabu kile cha On China, akasema kwamba China itakuja kuwa tishio kwao, kwa sababu alieleza licha ya ukubwa wa eneo, lakini akasema pia ina idadi kubwa ya watu. Kwa unaweza ukaona hapa kumbe wanachokitazama hawa ni uwepo wa watu wengi katika Afrika. Ndio bara ambalo kwanza licha kuwa na watu wengi, lakini lina asilimia kubwa ya vijana. Kwa Theresa May kwa ziara yake hii kwa Afrika anaitazama sio tu kwamba Kenya, labda Nigeria ama na nchi ya South Africa, lakini pia anajaribu kuitazama Afrika kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ni kwa nini? Kwa sababu kwanza ameanzia nchi ya Afrika Kusini, kwa sababu nchi ya Afrika Kusini ndio muhimili wa nchi za SADC. Ina asilimia 60 ya pato ghafi la nchi za SADC linashikiliwa na nchi ya Afrika Kusini. Na hapa anachojaribu kuangalia ni kwamba kushika yale majanti katika maeneo haya.
Asante Abbas, nishikilie kidogo maelezo yako. Kuna habari hapa mjini ambayo inawahusu watumiaji wa usafiri wa train kutoka Posta kwenda Pugu na ile ya kwenda Ubungo, kwamba sasa hawataweza kufika moja kwa moja kituo cha mwisho mjini kati kwa sababu ya marekebisho ambayo yanafanyika, kwa hiyo wataishia njiani. Estabela Malisa yuko katika eneo la tukio pale Shauri Moyo ambako anatupa picha halisi. Estabela, habari za asubuhi na kitu gani kinaendelea hapo katika reli hizi za hapa mjini?
Habari za asubuhi ni nzuri kabisa Faraja Serege. Hapa niko katika kituo cha Kamata karibu kabisa na Shauri Moyo, ambapo shirika la reli Tanzania imeweka kituo hichi kwa dharura kwa ajili ya matengenezo, ambapo alita treni hii ya abiria kwa ajili ya usafiri wa hapa jijini hautafika stesheni. Na nipo na mkurugenzi wa operation ambaye atatueleza basi itaenda kwa muda gani na wananchi anawaambiaje kwa ujumla kuhusiana na swala hili la kuahirishwa kwa usafiri kuishia hapa maeneo ya Kamata.
Kwa jina naitwa Focus Makoe Sahani, ni kaimu mkurugenzi wa operation wa kampuni ya reli wa shirika la reli TRC. Tumehamishia hapa stesheni ya Kamata ili treni zetu zote za abiria ziondokee hapa Ili kupisha ujenzi wa standard gauge kule stesheni. Hii itachukua muda takriban miezi 6 hadi 8. Kwa hiyo tunaomba radhi wananchi ambao walikuwa wamezoea kuteremkia stesheni kule karibu na Central Police kwamba sasa hivi huduma tumehamishia hapa na kwamba ni kwa muda mfupi takriban miezi 6 hadi 8 ili kusudi tuweze kupisha ujenzi wa reli ya kisasa kule mjini.
Mliwapa taarifa kabla ya tukio hili kutokea?
Tulishawapa taarifa katika vyombo vyote vya habari na tulishaongea na wanahabari na tumekuwa tukitoa matangazo hata kwenye treni zetu za mjini, treni zote za abiria za kwenda mikoani, na nafikiri kila mtu ana taarifa, na ndio maana hata leo asubuhi tulipoanza tu wasafiri wa kwenda mikoa ya bara wapo hapo wamekuja kwa ajili ya kukata tiketi kwa kutumia station yetu ya Kamata.
Asante sana. Asante sana Faraja. Basi ndio mkurugenzi wa operesheni ambaye anasimamia, na umesikia ni miezi 6 mpaka 8 matengenezo haya yatakuwa yamekamilika, na wasafiri basi au abiria watakuwa wanaendelea na safari zao kama kawaida kushukia kule stesheni.
Estabela, kabla hujaondoka, kutoka hapo Kamata mpaka ambapo kilikuwa kituo chao cha mwisho, kunaweza kuwa na aina fulani ya kausumbufu hivi namna hii au ni hali ya kawaida tu kwa mtizamo wako?
Kwa hali ya usumbufu hiyo ni ya kawaida ambayo wameomba sasa basi hiyo iharakishwe zaidi. Tumeongea na abiria wachache ambao wameona kwamba ni swala muhimu la marekebisho, lakini wao wengine wanaenda posta mjini kati kule, lakini sasa watabidi wapande tena usafiri mwingine ili uweze kuwasogeza kule. Kwa hiyo wameomba waweze kuharakisha zaidi, hata hiyo miezi 6 iweze kupungua, lakini swala la marekebisho wamelishukuru, lakini usumbufu ni jambo ambalo unaona kwamba mtu alitakiwa ashuke posta na sasa anashukia hapa Kamata, nalo hilo linakuwa linamrudisha nyuma au linamuongezea gharama zile ambazo alikuwa azitegemei.
Nikushukuru sana Estabela, asante kwa kutuhabarisha. Ni taarifa muhimu sana kwa wakazi wa Dar es Salaam wanaokwenda Pugu na mjini kati na wale wa Ubungo kwamba sasa wataishia Kamata pale karibu na Shauri Moyo badala ya kufika mwisho wa kituo. Abbas, ulikuwa unazungumza nikakukatisha. Wewe ni miongoni mwa watu watakaoathirika na utaratibu huu?
Hapana. So mimi huwa naishia kati kabla ya kufika kule kwenye mini station. Kwa hiyo huwa sijawahi kuathirika na hilo.
Aha.
Labda reli hii ikifika kwetu huko Mbagala nafikiri na mimi nitaweza kukutana labda ikitokea marekebisho ya namna hiyo.
Atiki hajapanda treni kwa muda mrefu sana.
Kwa kweli mimi bwana nimepata bahati mbaya sana, treni sijapanda kwa muda mrefu. Na hata hii ya mwendo kasi manake na ile ninapokaa mimi pia unaelewa, niko Kinyerezi hapo na kuja hata hapa kwa mguu tu. Unaona, napita hii njia wanasema ya maji chumvi Kisukuru. Kwa hiyo unajua Dar es Salaam umekuwa mji mpana na huduma nyingi zinahitajika, lakini ndio tunakwenda, ndio unajengwa sasa mji. Kwa hiyo labda na sisi na huku Mungu akijalia siku moja tunaweza tukapata, maana ukitaka treni kwa mfano kama mimi ni lazima nirudi mpaka hapa Tabata au niende mpaka hapa Gongo la Mboto, maeneo ya Ukonga pale.
Tutapata mwendo kasi Buguruni.
Okay.
Kwa hiyo lakini huduma nzuri kwa watu ambao wanakwenda Ukonga, watu ambao kama unavyosema Pugu, Banana kwa ya upande wa kule nawasaidia, na wanaokuja Ubungo, watu wa Buguruni na watu wa Mabibo. Kwa kweli Bwana Mwakyembe alivyo introduce jambo hili, Mheshimiwa Mwakyembe alifanya jambo la maana sana, kwa sababu imesaidia sana lile zogo la kubanano na mafoleni ambayo yalikuwa necessarily. Tunahitaji za kisasa zaidi. Hii tumetumia mfumo wa kizamani kwa kweli, lakini kwa sababu unajua mtu chako ulichokuwa nacho lazima ukitumie, lakini ukiangalia za wenzetu Ulaya utaziona zenyewe kwanza
Kimfaacho mpe chake.
Ziko standard.
zinatumia umeme mdogo, zingine zinatumia, yani zinatumia umeme alafu ziko fupi fupi, kwa hiyo zinakuwa ni za haraka haraka sana, inasaidia.
Nikushukuru Abdulkarim Atik, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kimataifa, na pia Abbas Mwalimu tuko naye hapa studio.
Jambo zuri.
Hili limeingia by the way kutokana na taarifa hii muhimu ambayo imetolewa na shirika la reli kuhusiana na mabadiliko hayo ya kituo cha mwisho cha usafiri wa reli, kwa maana watumiaji wa treni hapa mjini Haya mabadiliko yanayotokana na marekebisho ambayo yanafanyika. Hilo lilikuwa pia ni muhimu kwa taarifa. Naam, lakini kubwa linalotuleta na wachambuzi hawa ni kuhusiana na mfululizo wa ziara za viongozi wa nchi za magharibi barani Afrika linatengeneza mjadala mpya na kubwa zaidi, kama Abbas Mwalimu alivyosema, anaitafsiri kama hofu ya nchi hizo kwa China, ambayo ni nchi ambayo imekuwa na kasi kubwa sana kujenga mahusiano na bara la Afrika. Na mtu mmoja anasema kwamba masharti ya China kwa Afrika si makubwa sana kama ambavyo ungefananisha masharti ya nchi nyingine za magharibi. Wale wanaangalia masuala ya demokrasia na nini, watadadisi vitu vingi, lakini China amerahisisha masharti yake na ndio maana amekuwa na uhusiano na Afrika kwa sehemu kubwa zaidi. Basi.
Yeah. Ukiangalia hata ukisikia kipindi kile, nafikiri alikuwa waziri wa mambo ya nje wa China wakati anazungumzia mikutano mikubwa ambayo itafanyika China mwaka huu, Bwana Wang Yi alisema kwenye swala la migogoro katika nchi nyingine, kwa maana ya demokrasia ama swala muktadha mzima wa demokrasia ambayo inahusisha pia masuala ya migogoro, akasema haya wao wanafikiria, wanaona zaidi ni masuala ya ndani ambayo yanahitaji pia, wanasema kwa lugha ya Kiingereza political solution, utatuzi wa kisiasa na nchi zenyewe. Kwa hiyo unaona hata wanapoingia kwenye makubaliano haya, kwenye mikataba ya namna hii, huwa wanalitazama hilo kwamba masuala haya yanabaki kuwa ni masuala ya ndani ya dola. Kwa hiyo hao ndio maana unaona China sasa inanufaika na uwekezaji wake kwa maana nchi nyingi za Afrika, na tufahamu mkutano ule wa FOCAC unaendelea hivi sasa, na licha ya huo nafikiri mwezi wa 12 kutakuwa na mkutano mkubwa katika China ambao utahusisha masuala ya maonesho ya biashara, bidhaa za China. Kwa hiyo kwanza nchi za Afrika zinahamasishwa kuingia kwenye BRI, Bridge and Road Initiative, alafu baadaye mwezi wa 12 zinaalikwa pia pamoja na nchi nyingine duniani kuhudhuria kwenye maonesho makubwa. Kwa hiyo China ni mkakati wao huo ambao wanajaribu kuangalia namna gani wanaweza kuikamata dunia kwa maana ya kibiashara. Na nimezungumzia kidogo ile BRI, Bridge and Road Initiative ya China. Ukiitazama imeanzia China, inapita nchi kama Syria, inapita nchi kama Irani, inaenda inaingia Ulaya. Katika nchi zetu za Afrika inakuja Misri, inakuja mpaka Kenya. Kwa hiyo usishangae ukaona Rais Donald Trump amemwalika Rais Kenyatta kwenda kuangalia namna gani wanaweza wakaimarisha mahusiano na makampuni yale ya Kimarekani. Wamesaini mkataba nafikiri wa zaidi ya dola milioni 248 zinaenda kuwekeza kule Kenya. Tafsiri hapa ni nini? Kama kile ambacho anakifanya Mama Theresa May ndio kile kile ambacho amekifanya Rais Emmanuel Macron kwenda Nigeria, na kile kile ambacho anakifanya Mama Angela Merkel, lakini pia kile kile ambacho anakifanya Rais Donald Trump. Hofu ni ile ile kwamba China imeonekana kabisa ni tishio kwao kwa uwekezaji katika Afrika, na ndio maana unaona Mama Theresa May anasema kufikia 2022 wanataka wawe wawekezaji wakubwa katika Afrika. Tufahamu katika Tanzania wao ndio wawekezaji wa kwanza, nafikiri ndio nchi ambayo inaongoza katika Afrika. Kwa hiyo wanachojaribu kuangalia namna gani wanaweza wakaongeza ule ushawishi wao na uwekezaji wao ili kuhakikisha sasa maslahi ya taifa yanafikiwa katika mataifa mengine. Kwa hapa unaona ni vita ya kibiashara ama ya uwekezaji ambayo inaendeshwa kidiplomasia zaidi baina haya mataifa makubwa katika nchi zetu. Unajua katika mahusiano kibaya zaidi inapotokea mahusiano ya kimataifa, Afrika inatazama katika macho manne nafikiri. Afrika kwanza inatazama kama eneo la biashara, kwa maana eneo la masoko. Lakini eneo pia la pili la kupata tunasema raw materials, kwa maana ya malighafi kwa urahisi, lakini pia eneo ambalo unaweza ukapata tunasema cheap labor kwa lugha ya Kiingereza, watendaji kazi hawa kwa urahisi, kwa bei nafuu. Lakini eneo la mwisho ni eneo la kufanya utafiti. Kwa unaona Afrika wao wanaitazama umuhimu wake kwa namna hii, na pia uwepo wa Afrika kwa maana ya kwamba kuwa na 60% ya vijana kwao hawa ndio wanaowalenga, kwa sababu hawa ndio katika lugha ya Kiingereza wanasema consumers, watumiaji wa bidhaa ambazo wao wanaweza wakazizalisha. Kwa ukimwona Marekani kama hivi Mama Melania anatarajia kuzuru Kenya, dhana ni ile ile. Kumbuka China hivi karibuni chama kile cha CPC kilifanya mkutano hapa Tanzania na wakaiteua Tanzania kutoka kuwa kitovu cha harakati za ukombozi la kuja kuwa kitovu cha harakati za ukombozi wa kiuchumi.
Wa kiuchumi.
Kwa hii ni sio dhana ndogo, ni dhana ambayo inawahofisha mataifa haya makubwa mengine Ya magharibi kwamba kama wanataka kuibadili Tanzania sasa kuwa ndio kitovu, maana yake unaziangalia nchi za SADC na nchi za ujumla za kusini mwa jangwa la Sahara.
So,
Ndio maana unaona leo hii Mama Angela Merkel anaenda Nigeria. Angalia uwekezaji wa nchi kama Ujerumani duniani. Ukiangalia uwekezaji duniani ambao makampuni ya Kijerumani duniani kwa ujumla yako zaidi ya 400,000. Lakini kwa Afrika peke yake yapo kama 1,000. Na 1,000 hayo 400 nafikiri yako Afrika Kusini.
Asante Abbas. Atik, unaliona hili ambalo analisema Abbas kwamba nchi za magharibi zimekuwa na hofu dhidi ya China kwa Afrika, gombania goli sasa.
Afrika ni kama mwanamke mrembo anayegombaniwa ambaye hajitambui urembo wake, hajui ana sijui bwana, lakini labda kitu ambacho mimi ni mfuasi wa falsafa za JK Nyerere, na nimekuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimekuwa mfuasi wake tangu nikiwa mdogo. Tangu nikiwa mdogo kabisa.
Na umedumu na ufuasi huo.
Yaani nikiwa mdogo labda miaka 10, kuanzia miaka 11 namjua Nyerere. Na hotuba zake nikiwa tangu mdogo. Na nyingi kumbukumbu zake nyingi ziko kichwani. Na wengine walikuwa wanakuja hapa kina Sekou Toure kina nani. Siku moja alimuuliza waziri wake wa fedha Cleopa David Msuya.
Msuya.
Alikuwa kuna mahali kuna itu tena, unajua wakati ule mkiwa wadogo watu vitu vingine very interesting bwana. Kuna kitu kinaitwa Paris Club. Mimi nilikuwa najua Paris Club ni kama club hivi watu wanakwenda kama club hivi cha disco. Sasa Paris Club nini? Anambia hebu niambie Cleopa, mnavyokwenda pale Paris Club mnafanyaje? Anasema wale wanaotudai ndio hao wanakuwa donors, hawa donors countries, Ufaransa, Ujerumani, Ubelgiji, nani wanakaa, wanakuwa wote wako ndani. Nyinyi mnaodaiwa mko nje. Tanzania, sijui Kenya, Uganda, Senegal, sijui za Kiafrika na za Asia. Alafu anaitwa mtu mmoja mmoja. Nyerere akamuuliza, hivi nyinyi hamtumii akili? Wale ambao wenye hela
Wanajifungia ndani.
Wako pamoja.
wako pamoja grupu. Kwa nini nyinyi mnaodaiwa? Hata kudaiwa nako mkiweka umoja wa kudaiwa ni biashara hiyo, kwa sababu na wao si lazima watafute watu wa kuwakopesha. Mkawa na kauli yenu moja. Angalia Afrika na kwenda Beijing, lakini kila mtu na lwake. Afrika hii FOCAC wanakwenda huko, kila mtu
Tumeona baadhi ya picha, baadhi ya marais wakionekana wasalimiana pale.
ndio, kila mtu hawajakaa wa Afrika wenyewe.
Ameenda kivyake vyake.
Sasa tunakwenda China, common goal yetu ni nini? Shabaha zetu ni nini? Sababu bado tunataka umoja wa Afrika. Participation ya umoja wa Afrika ni nini? Huyu amekwenda Nigeria, anadhani Theresa May, wenzetu kidogo wajanja ECOWAS. Amekutana na Secretary General wa ECOWAS. Sasa hapa hata wa China wanakuja hapa wanatujengea chuo cha kusema kwamba hata Mwalimu Nyerere yeye aliona mbali, kwa sababu baada ya mwanzo kulikuwa kitu kinaitwa frontline states. Nchi zilizo kwanza zilikuwa tano zikaongezeka.
Mstari wa mbele.
Mwanzo walikuwa 5 frontline state, baadaye wakasema kwa sababu zimeongezeka wakasema frontline states. Baada ya frontline states Mwalimu ndo akasema sasa tumeshajikomboa, there is no South Africa, tuanzishe. Ndio hii imeanzishwa SADC. SADC ni frontline states. Kwani hivi vitu tumbona tunavyo? Lakini sasa sijui tuseme Afrika, mimi sijui aliyeroga ili bara la Afrika. Kila mtu yuko peke yake, kila mtu yuko peke yake. Kenya kimbia kule, kaenda kuzungumza
Na Trump.
na Trump kivyake. Hata nani hii amekuja Theresa May. Theresa May wanafanya biashara kubwa sana na Waingereza. Waingereza karibu 200,000 wanatembelea Kenya. Lakini wangeweza kutembelea zaidi kama kungekuwa na expansion ya tourism, ikawa bodi ya pamoja, kwa sababu hata Wakenya nao wakati mwingine Masai Mara wakiwa wanyama hamna, basi sasa wanawekea mpaka na mafensi na nini wabaki kule, wakati ecology nini ecosystem inataka lazima warudi huku.
Warudi.
Warudi ukweli.
Kwa hiyo sasa China ina watu kama bara la Afrika, unaona
Bilioni 1.3.
wametumia huo unayosema hiyo population, hiyo wingi wao Wametumia iwe kama ndio mojawapo ya mtaji wao. Afrika inao watu wao, lakini sasa Afrika na rasilimali zaidi kuliko China. China wao
Ni rahisi China kutengeneza hiyo coordination kwa sababu tunaizungumza China kama nchi, lakini unalizungumza bara la Afrika kama nchi kadhaa, sio?
Na nilikuwa nataka kusema kitu kwenye hilo.
Ndio.
kwani hilo bara la Afrika, kwani hiyo China si walikataa kugaiwa gaiwa kama tulivyogaiwa sisi wa Afrika kwa sababu tulikuwa, kwani Afrika si ilikuwa bara moja tu? Kwani Afrika ilikuwa nini? Kwani Afrika
Abasi unataka kusema nini?
Changamoto ambayo ninaiona, changamoto mimi ambayo ninaiona kwa Afrika ni namna ambavyo nchi hizi zilitawaliwa.
si ramani zimewekwa tu? Afrika ni bara moja tu.
Hili ni swala ambalo ndio linatoa tafsiri ya namna gani, ndio nakuja huko.
Lakini pointi ya Atiki umeichukua ya kwamba tunakwenda katika ushirikiano bila sisi kushirikiana.
Ninakuja huko. Tunahitaji kwenda kama Afrika. Sahihi. Tunahitaji kwenda kama Afrika, lakini kwa nini tunashindwa kwenda kama Afrika? Hilo ndio swala tunatakiwa tuliangalie. Ni namna ya sisi tulivyokuwa tumetawaliwa na haya mataifa ya kigeni. Kuna baadhi ya mataifa yametawaliwa na Ufaransa. Kwa hiyo yanajikuta yanaweza kufanya mahusiano zaidi na nchi ya Kifaransa kuliko kufanya mahusiano zaidi na nchi ambayo hizi zinatokea kwenye Commonwealth.
Anglophone.
Na ukiangalia kuna baadhi ya nchi zimetawaliwa na Ureno kama Msumbiji, sehemu kidogo Angola na Guinea Bissau nafikiri kama sikosei.
Na wewe utaelekea mwelekeo huo huo.
Wote wanaelekea huko. Kuna baadhi ya nchi za Afrika zimetawaliwa na nchi kama Hispania nafikiri kama sikosei ni Guinea Bissau imetawaliwa na Hispania.
Kwa ni mwendelezo wa divide and rule, sio?
Hizi sasa zinatoa tafsiri. Kumbuka hata waziri wa mambo nafikiri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani kama sikosei amezuru Namibia, nchi ambayo waliitawala wakati fulani. Kwa wao unaweza ukaona kwamba sisi Afrika kuna wakati tunashindwa kuenda kama Afrika kwa sababu ya zile tunasema historical background, historia yetu.
Sasa basi kama tumegundua kwamba historical background inatuathiri, au vinginevyo turidhike kwamba historical background bado haituathiri, lakini kama tunagundua kwamba inatuathiri, hakuna namna ya kuchukua hatua katika sura nyingine.
Ninakuja huko, eneo pekee ambalo Afrika inaweza ikaingia kama Afrika ni baada ya kuridhia mkataba huu ambao uliidhinishwa pale Rwanda mwezi wa 4. Ule tunasema AfCFTA, African Free Trade Area, ile eneo hili la kibiashara la Afrika. Endapo Afrika sasa itaweza kukubaliana kwenye ule mkataba, tukumbuke wakati nchi za Afrika zinaenda kukubaliana kule Nigeria ilikataa, na baadaye ndio Rais Buhari akaenda Marekani akaalikwa. Kwa hiyo kama Afrika sasa itaingia kwa kupitia mkataba huu, hapo ndio tunaweza tukaona Afrika ikinufaika yenyewe kama Afrika, sio kama Tanzania, sio kama Kenya. Kwa hiyo mimi ninadhani itafika wakati Afrika itaenda hivyo, lakini sio hilo tu, pia hata nchi za Ulaya zenyewe zinapoingia kwenye mahusiano ama mikataba hii, kwa sababu unajua katika mikataba hii nchi zinachoangalia ni nini itanufaika kutokana na huo mkataba, licha ya kwamba mkataba ule unajumuisha nchi zote. Ukiangalia katika G20, Ujerumani inapendekeza kitu kinaitwa Compact for Africa. Anafikiri Compact with Africa, kushikamana na Afrika ndani ya G20. Fahamu kwamba ni G20, lakini wao wanapendekeza hicho kwamba tushikamane na Afrika. Lakini ukitazama ile Compact with Africa imewalenga zaidi wao, na ndio maana unaona Mama Angela Merkel amekuja Afrika. Kwa hiyo hawa unawaangalia licha ya kwamba amesema amekuja kuzungumzia swala
So compact for Africa for our benefit.
Wale wanakumbuka vitu. Kwa mfano kama wamerudisha yale manini yale mafuvu ya kule wa Namibia baada ya Mahereros na Nama.
Namibia, Waherero na Wanama wale.
Kwa hiyo wale utaona kwamba wanajaribu kutafuta, wanasema stick and carrot. Wao hiyo unayosema Faraja, divide and rule ndio falsafa yao, lakini wao wenyewe wanajiunga. Angalia European Union pamoja na hiyo tatizo dogo la Uingereza ya ubinafsi wao tu Waingereza wenyewe na siasa za kwao za ndani, lakini angalia European Union bado iko strong. Bado iko strong, na kama unavyosema wao wana EPA hii sijui European nini Partnership for Africa sijui nini, ambayo yenyewe pia itakuwa na mikataba mingi. Wanapokuja kuitazama Afrika, wanakuja kuitazama Afrika wakiwa kwanza na idea ya mtu mmoja mmoja, ambayo sio jambo baya, lakini pia wanayo common stand, wana common stand, wana msimamo wa pamoja.
Interest.
Sasa leo wanataka ushirikiano, Uingereza wanataka ushirikiano na wa zaidi na nchi za Kiafrika mfano, lakini hakuna access ya mimi nikitaka sasa hivi kwenda, mimi ni mfanye biashara, nataka kuchukua pasipoti yangu, nataka kwenda kufanya familiarization tour tu, Inaweza kunichukua hata miezi 6 kupata visa. Lakini wao wakitaka visa wanapata siku moja. Sasa iko wapi equality? Ite kwa sababu eti kwani kila mtu anataka kuja kuzamia Ulaya bwana? Watu wengine hatuna haja ya kuzamia. Hiyo hiyo biashara, lakini sasa utaona kwamba kumeshakuwa na kudharauliana. Na hili swala la transfer of technology na vitu kama hivyo ndio mwalimu alizungumza kwenye South South Commission. Lazima mtuletee Afrika. Leo tunazungumza Afrika, mnakwenda kule, mnakwenda mnafanya, hamtengenezi hata sindano. Sasa biashara ya China ni biashara gani? Ni kutukopesha, kutujengea madaraja ambayo baadaye yatataka kufanyiwa repair, kutukopesha, kutujengea viwanja vya ndege. Lakini sisi tunawatengenezea nini? Tunazo finished products gani tunawapelekea China? Tuna nini? Ndio juzi nasikia nimeona kwenye TV mihogo, sijui tunalima mihogo apate makopa, sijui tunalima nini, hatuna cha kuwapa kwa sababu sisi wenyewe hatujajua. Ndio hii ndio maana tunasema sera ya Rais Magufuli ya viwanda ndio inaweza kuiokoa Afrika. Kwa sababu wewe maana sasa kila kitu utahitaji kutoka kwao. Utengenezi. Mfalme wa Japani Hirohito alisema mimi nataka wa Japani sasa tutumie vyetu, tufaye nguo zetu, tutumie vitu vyetu. Watu wakamuuliza mfalme, vipi ikiwa mfalme mwenyewe amevaa kiatu Clark kutoka Uingereza,
Uingereza.
Tunawezaje?
tutawezaje? Akasema kama ikiwa Wajapani hawezi kunitengenezea viatu, nitakuwa mfalme ambaye anatembea pekupeku. Akavitoa viatu vyake vile Clark, akavichoma moto pale, akavitupa. Akasema kama Wajapani hawawezi kunitengenezea mimi viatu, basi nitatembea pekupeku, nitakuwa mfalme ambaye anatembea sina viatu. Wajapani wakatengeneza viatu. Sasa sisi hapa nani nakuona umevaa suti yako hapa, sijui ya Indonesia, sijui ya China, sijui ya wapi. Tunayo pamba, tuna viwanda. Mwalimu alitutengenezea, tulikuwa na viwanda vingi, karibu viwanda 14, sijui 10, karibu vitano vilikuwepo hapa Dar es Salaam. Vingine vya kusokota nyuzi, tunatengeneza mashati yetu na manguo yetu.
Sasa wimbo wetu unakuwa ni ule ule. Basi, lakini kwanza nisikie reaction yako kuhusiana na maoni yake Abdulkarim Atik.
Mimi nafurahishwa na alichokisema, lakini katika swala zima la uwekezaji kuna vigezo, na hivi ndivyo nafikiri ambavyo vinaathiri nchi nyingi sana za Afrika. Kimojawapo kwamba ukiacha hii tunasema ile utashi wa kisiasa, political will, kama ulivyoona sasa hivi waziri wa uwekezaji ule na masuala ya maendeleo wa Ujerumani Gerd Muller anaenda Zimbabwe, unajua. Lakini ni inawezekana ni ile ya kauli ya Rais Mnangagwa wakati anaapishwa aliposema kwamba sasa Zimbabwe iko huru kwa uwekezaji. Kwa hiyo ni kama sasa wanaona Zimbabwe ina utashi. Lakini kigezo kingine ni uimara wa ndani wa hiyo nchi, kwa maana ya political stability. Nchi za kigeni hizi haziwezi kwenda kuwekeza katika eneo ambalo linaona kuna uwezekano kutokea vita muda wowote. Asilimia 60 ya migogoro inayotokea duniani inatokea Afrika. Sasa ni namna gani wao wanaweza kuja kuwekeza Afrika katika nchi ambazo kuna migogoro? Hilo ni eneo ambalo pia tunapaswa Afrika tujitazame. Lakini ukiacha hilo, namna ya vigezo vinavyoongoza uwekezaji katika nchi zetu, mojawapo ni kutokupatikana kwa nishati ya kutosha katika Afrika, nchi nyingi za Afrika. Tushukuru katika nchi yetu sasa hivi kuna mradi wa Stiegler's Gorge. Tunasema Rufiji hydro power. Inawezekana baada ya kukamilika huu mradi ikawa ni sehemu. Kwa hiyo uwekezaji hautazami kitu kimoja. Ndio maana nafikiri Kenya wenzetu wananufaika kwa sababu mazingira yao ya uwekezaji kwa ndani yanaonekana ni mazuri kwa maana ya upatikanaji wa nishati kwa sasa na pia miundombinu. Na ukiangalia katika vigezo ambavyo vimetolewa na Benki ya Dunia kwa uwekezaji katika nchi za Afrika Mashariki, Rwanda ndio nchi ya kwanza ambayo ukiangalia vigezo vingi vya uwekezaji viko imara. Rwanda mtu anapata dokumenti moja ndani ya siku hiyo hiyo, kwamba kila kitu anakipata. Sisi hapa Tanzania kulikuwa kuna changamoto, lakini sasa hivi serikali inajaribu kuunganisha ili mtu mwekezaji anapokuja Tanzania ndani ya muda mchache amepata dokumenti moja ambayo inahusisha vitu vyote.
Na mbona hilo limekwisha fanyika? Maana TIC wana one stop center sasa hivi.
One stop. Ndio hicho nasema Tanzania sasa hivi tunaelekea huko.
Kwamba mwekezaji akija pale huduma zote, ofisi zote atazipata pale pale.
Kwa hiyo
Unakumbuka mwanzoni walikuwa wanajaza fomu karibu siku 10, lakini fomu zote zinahitaji attachment zile zile.
Sasa kwa nini taarifa zote zisiwe katika fomu moja?
Moja.
Na ndicho walichofanya. Hauoni ni hatua?
Ndio maana nasema sisi kwa Tanzania na ukiangalia sasa tunavyojielekeza kwenye miundombinu hii kwa maana ya reli, barabara, tunaweza tukafikia uchumi wakati katika kipindi ambacho kimetarajiwa kufikia 2025. Lakini kwa mtazamo wangu ninadhani Afrika kama Afrika ina vigezo vingi ambavyo vinazifanya sasa hizi nchi za Ulaya zione kuna mashaka katika uwekezaji katika nchi hizi, ingawa baadhi ya changamoto zinasababishwa na zenyewe nchi za Ulaya.
Kuna potential.
Nichukulie mfano mdogo, tukiangalia hili swala la nchi hizi za nani, huyu mama Angela Merkel amekuja kuzungumzia swala la migration katika nchi za Afrika. Anaenda Ghana, Senegal, Nigeria, akiwaangalia zaidi kwenye eneo hilo. Lakini tujiulize, kwa mfano nchi zile za Afrika ya Kaskazini, changamoto ya Waafrika Kaskazini wengi kwenda Ulaya imesababishwa na nini? Ni aina ya demokrasia ambayo nchi za Ulaya walitaka kuileta katika Afrika kupitia Arab Spring, vuguvugu la mabadiliko katika nchi zake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nchi za Ulaya zenyewe ama mataifa magharibi yanasababisha matatizo katika nchi zetu za Afrika, lakini pia yanakuja katika mgongo mwingine wa uwekezaji na kwamba wanataka kuimarisha amani na usalama katika nchi zetu za Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani Afrika sasa, ili tuweze kufanikiwa katika mahusiano haya tunayoingia, ninarudi pale pale, baada ya huu mkataba huu ambao ulipitishwa Rwanda, tukumbuke kwamba mwezi wa 12 nchi za Afrika hizi zinatakiwa zifanye kitu wanasema ratification. Wanasema angalau nchi 30 zikishafanya ule sasa ndio utaweza kutumika Afrika. Kwa hapo sasa tutajikuta Afrika tunapoingia kwenye makubaliano tutaingia kama Afrika, kwa maana tutakapoingia na nchi za Ulaya tutaingia kama Afrika na Europe. Na sio sasa hivi tunaenda kama Afrika, lakini imekaa katika dhana zaidi ya kiukombozi, kwa maana kama ilivyokuwa mwaka 63 toka inaanzishwa OAU.
Kwa hiyo tunahitaji nini ili tuende kama Afrika? Umesema?
Tunahitaji huu mkataba ukisha sainiwa ndio sasa unaweza kuifanya wa AfCFTA, unaweza ukaifanya Afrika, kwa sababu ule mkataba wa AfCFTA wenyewe unazungumzia biashara ndani ya Afrika, biashara ndani ya Afrika sisi kwa sisi, lakini pia unazungumzia namna gani Afrika itafanya biashara na nchi nyingine duniani.
Huwa after. Sisi kwa sisi na nje.
Kwa sasa hapa ndipo tunaweza tukaona Afrika inanufaika, lakini tukisema tunaenda sisi kama alivyosema mzee wangu hapa, tunaenda mmoja mmoja mmoja, siku zote tutashindwa.
Lakini kwa nini hatukuweza kutumia miungano mingine ambayo ina exist, ambayo ipo, kutengeneza haya mazingira ya umoja na kwa kauli moja na vitu kama hivyo,
Nilizungumza mwanzoni, changamoto mojawapo inayozikumba nchi za Afrika ni historia, kwamba tunagawanywa.
mifumo ya mgawanyo? Lakini sasa
Lakini hatuwezi kuwa watumwa wa kihistoria. Kwa nini tuwe watumwa wa kihistoria?
tunaunganishwa sasa hivi na Umoja wa Afrika.
Na hata umoja wa Kiafrika wenyewe uachwe, hata ukichukulia hizi, mwalimu alisema hizi jumuiya za kikanda, sababu unajua mwanzo kabisa Kwame Nkrumah alichukua anataka yeye kwamba baada sasa kwamba Afrika manake ndio nchi ya kwanza ya Kiafrika ya Kiafrika ya ki Black Africa kupata, ndio maana inaitwa Black Star, kupata uhuru chini ya, na akatoa muda wake mwingi sana katika kuhimiza na kusaidia nchi nyingine ziweze kupata uhuru, na alikuwa comrade in arms wa karibu sana na Mwalimu. Akataka yeye kwamba tujaribu sasa kuungana Afrika, tutoe mipaka, tujaribu kuungana. Mwalimu akamwambia hapana, kama unavyosema hiyo athari za kutawaliwa na hii mipaka waliotuwekea watu kwanza ibaki hivi, tutengeneze kwanza jumuiya za kikanda. Wakawa kwa kweli hawakuwa wameelewana, na huku jumuiya yenyewe ya Afrika Mashariki nayo ikawa inayumba yumba. Hii jumuiya ya Afrika Mashariki nayo katika vitu ambavyo taifa limerudi nyuma, taifa letu katika vitu ambavyo
Mpaka kuvunjika. Ni pamoja na kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
kwa sababu kwa mfano madege yote ma DC-9 yale ma VC-10 yote yalibaki Kenya.
Kuvunjika kwa jumuiya ya Afrika Mashariki.
Watu inakuwa tena kugombania ile, inakuwa tena sijui mzee Mwinyi anasema mpata mpatae ile. Sadaka lawe. Sasa unaona mimi hata Wachina siwaamini. I'm telling you.
Sahihi kabisa.
Yaani Wachina ni waimperialisti wabaya zaidi kuliko hata hao Warusi, kuliko hata hao nani, kuliko hata hao wanani wazungu wa Ulaya. Na wao wana nini yao vile vile. Wana fomu yao ya unyonyaji. Unajua unyonyaji hauna kala. Unyonyaji hauna nini. Kama wa China wangekuwa kweli wanataka kuisaidia Afrika, mshirika wa kwanza kabisa wa China ambaye alipata matatizo makubwa ya imperialist ya West ni Zimbabwe. Na Zimbabwe kitu gani alichokuwa anachofanya yeye Mchina?
Hakuna.
Anampa silaha tu. Anampa silaha Mugabe tu, silaha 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 silaha.
Hebu Abasi,
Sasa faida yake nini?
Na anachukua platinums, anachukua almasi za Zimbabwe, anachukua ni wa Zimbabwe wamebaki maskini. Kama ingekuwa China inaweza kuinua uchumi wa Afrika, ingetupa mfano wa Zimbabwe ambaye ndio mshirika wake mkubwa.
Hebu tueleze kwa faida ya watazamaji wetu kuhusu hii forum hii inaitwa FOCAC.
FOCAC hii ni kwa tukitanzua ili neno lenyewe ni Forum on China Africa Cooperation.
Forum on Forum on China Africa Cooperation.
Ni jukwaa la majadiliano ya kuhanikiza harakati za kiuchumi baina ya nchi za Afrika na China. Na hii ilianza na harakati za kiuchumi.
Harakati za kiuchumi. Na hakuna harakati ya mtu mmoja eti.
Na hili lenyewe
Sio uchumi tu, biashara, mimi ni uchumi, diplomasia na mashirikiano.
na ukiangalia imejikita katika muktadha wa majadiliano, kwa maana negotiation, tunasema win-win. Hao ndicho ambacho Wachina wanakieleza zaidi. Unajua mahusiano yetu mengi na nchi hizi za magharibi katika muktadha wa eneo la makubaliano ama negotiation, tumekuwa tukishindwa zaidi, wao wanashinda. Sasa China wao wamekuja na hii kwamba jamani, Afrika nyie mtakuwa mnafanikiwa na sisi tunafanikiwa. Kwa hiyo ndio hii win-win. Na mwaka huu wanajadili zaidi namna gani Afrika inaweza ikaingizwa katika mpango wao wa Bridge and Road Initiative ambao nilizungumzia awali, niligusia awali. Ule mpango unaenea karibia dunia nzima. Ni mpango ambao China wanataka kuhakikisha kuna barabara, kuna miundombinu yote ambayo inawezesha dunia sasa ikafanyika biashara kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo katika hizi nchi za Afrika ndio wamejielekeza eneo hili kwamba kuimarisha mahusiano ya kiuchumi na kidiplomasia katika nchi zote hizi za Afrika, lakini pia na uwekezaji. Kwa hiyo mwaka huu wamejikita katika eneo hilo zaidi na wameahidi, nafikiri ukiangalia uwekezaji wa China kwa mfano kama tulivyosema Tanzania, nafikiri zaidi ya bilioni 2 dola nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo nchi za Afrika zinaweza kunufaika, lakini kuna kitu ambacho binafsi nakitazama kwa jicho la pili naona kama ni changamoto, na tusipoiangalia vizuri nchi za Afrika tunaweza tukajikuta tukarudi kule kule ambako Mwalimu Nyerere alikuwa akilalamika kuhusu IMF. China inajielekeza zaidi katika uwekezaji hasa wa miundombinu katika nchi za Afrika kupitia hii win-win, kwa maana hii FOCAC. Lakini uwekezaji huu unaweza ukajikuta sasa unadhiasiri nchi za Afrika zikajikuta zinatumia muda mwingi kulipa madeni katika nchi ya China badala ya kuendeleza harakati za kiuchumi. Tukumbuke kwa mfano nchi za kusini mwa Afrika peke yake tu, peke yake zina deni la zaidi ya dola milioni 400 za Marekani kwa nchi ya China. Uwekezaji uliofanyika Ethiopia pale, ile reli iliyojengwa kati ya Ethiopia na Eritrea iligharimu zaidi robo ya bajeti ya nchi ya Ethiopia. Maana yake ni kwamba bajeti ya Ethiopia kwa mwaka ule 2015 kadiri inavyoendelea itahitajika sasa itumike kulipa deni.
Kulipa deni.
Kwa tunaweza tukajikuta Waafrika tunakuwa watumwa wa madeni, kwamba badala ya kuhakikisha sasa na sisi tunaendelea mbele kiuchumi, najikuta fedha zetu tunazokusanya za ndani tunalipa madeni. Kwa mimi hii ndio hofu yangu. Ila kama tutatumia mahusiano haya vizuri na kuhakikisha Afrika inajinufaisha yenyewe kupitia biashara zake za ndani, kwa sababu tatizo la Afrika mojawapo ni namna gani tunaingia kwenye mikataba na haya mataifa makubwa.
Tuna haraka sana.
Inaonekana tuna haraka sana, hatuangalii vipengele vile vya mikataba vinasemaje. Mfano mzuri ni wa EPA ambao hata Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alisema wazi kwamba ule mkataba unatuumiza sisi kama Waafrika, kama nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu unapozungumzia vipengele vile, mfano sisi tu tuna uwezo wa kusafirisha bidhaa nje. Ni kweli unaweza nchi kama Tanzania inaweza ikashindana na Ufaransa ambayo nchi za Ulaya zenyewe zinaiogopa katika eneo la bidhaa za kilimo. Kunaweza kushindana na nchi kama Ufaransa. Ujerumani mwenyewe anaiogopa Ufaransa katika eneo la bidhaa za kilimo. Wamewekeza kiasi kikubwa katika kilimo. Kwa sasa ni namna gani tunaingia kwenye mikataba hili? Hii ndio changamoto. Kwa hiyo ni lazima turejee sasa, kama nilivyosema, kujitazama kama Afrika tunavyoingia kwenye mikataba kama hii huu ambao unafanyika China hivi sasa, tujitazame kama Afrika namna gani tunaingia kwa
Kwa maana ya FOCAC. Hatuwezi kujitazama kama Afrika kwa sababu lazima
tutajitazama kama tutakuwa na mkataba mmoja unaotuongoza kama Afrika.
mpaka tumalize ile after, sio?
Ndio.
Wacha afters. Unajua haya ndo mambo, ndo mapungufu makubwa. Ndio maana wakati mwingine watu wanapigana vita eti. Kwa sababu kama tuseme Uhuru Kenyatta amekwenda kule Marekani, ameenda na mambo yake tu ya nchi yake tu.
Marekani? Ya nchi yake. Aende na nani sasa?
Sasa ndio nakwambia kama hawa viongozi wetu viongozi wote wanakaa pamoja.
Ngozi na wamba nini navutiaje kwako?
Mnasema kwamba mna sijui custom protocol, sijui mna hiyo wanasema free movement of the people, mambo ya kufanya kazi, ajira na nini. Sasa ndio nilikuwa nasema kwa mfano yeye anazungumzia zaidi mambo ya utalii, lakini utalii wa Kenya hautoshi. Ili utalii uwe mpana zaidi na mambo yawe mapato yaongezeke katika eneo la, of course na Kenya yenyewe pia itaongezeka mapato. Unayabeba haya mambo, lakini hakuna coordination. Hata hawa wanapokuja marais hawa wa kwa mfano Merkel amekuja na kama unavyosema Gerd Müller, waziri wake wa mambo ya uchumi na nini, development, ametembea nchi zaidi, ameenda nchi nyingine zaidi, lakini pia wanayo umbrella, anayo briefcase ya European Union hapo.
Ya maendeleo. Karibia nchi 6 nafikiri.
Kwa sababu ipo miradi ambayo inafanywa na nchi wanachama kwa pamoja. Kwani sisi Afrika Mashariki tukiungana tukisema na sisi tunataka kwenda kutengeneza kiwanda China, lakini sisi wala hatuna idea hiyo. Tunataka kila kitu kila siku tuletewe.
Vije vimeshakamilika.
Samsung imeandikwa Singsang, wala sio Samsung.
Yeah.
Na wala usomi vizuri unachukua ukijua ndio hiyo hapo.
Umenipata vitu
Next.
product mbovu kabisa. Kwa hiyo sisi bado tuwaambie wa China, waache kutuambia unatujengea madaraja au unatuletea vitu ghali. Hii standard gauge ilikuwa ijengwe na Wachina hii. Jiulize kwa nini wanajenga Waturuki, na Wachina ni rafiki zetu sana. Si unaona Waturuki wametupa bei nzuri.
Yeah.
Ndio maana unaona watu wanagombana.
Asante Abdulkarim Atik na Abbas Mwalimu. Tutakuwa na mapumziko mafupi, tutakaporejea tutamalizia mazungumzo yetu hapa. Kubwa zaidi ni ziara za viongozi wa mataifa magharibi barani Afrika na tafsiri yake kwa uchumi wa Afrika.